Anaenda sijui kwa sister yake, bwana pia anaenda sijui wapi, anakwambia enda na watoto huku, enda na watoto huku, na sasa hiyo tena bibi utapata tena ako na pesa kwa chama. Ni wangapi tumeona?
Anauliza, je, ni sawa mke kuwa na pesa na kumficha mume wake ilhali mnapitia changamoto za kifedha katika maisha?
Sio sawa kabisa.
Rent inakuwa ni shida, school fees, mtoto anakaa mwezi mmoja nyumbani,
Yes. Unakuja mpaka mnafungiwa nyumba na yuko hapo na ako na pesa.
anasema ah, kwani mwanamume kazi yake gani?
Angalia sasa Tina, hiyo ni kuongeaje?
What is the use? Mwanamume kazi yake gani?
Hapa tukifungiwa Tina.
Babako ni ajikaze ya kulipia school, baba yako ajikaze.
Mimi Tina.
Nikilipa school fees babako atafanya nini? Yeye atalipa nini?
Yes, nifungie.
Nikilipa school fees baba yako atafanya nini?
Sikia vile unaongea pia wewe.
But it's true.
Tina, huyu ni binadamu. Boy child ni binadamu Tina.
Nikilipa school fees, nikilipa school fees baba atafanya nini?
Kama hana Tina, tufungiwe nyumba nijue Tina ulikuwa na hizo pesa. Ndoa inaishia hapo. Hakuna haja na pepo kwa nyumba.
Si pepo mnani.
Hiyo ni pepo. Tumefungiwa nyumba Tina, hatujakula kula chakula na wewe uko na pesa kwa chama mpaka nasikia kwanza hii wewe ndio ulipata last week.
Na ulipata 250K.
Na unakaa tu hivyo Tina, tunafungiwa.
School fees ni 23K ya mtoto.
Ndoa inaishia hapo hapo.
Na umesema kwamba baba yako asipolipa school fees, mimi nalipa, mimi itakuwaje?
Aende aolewe na chama. Huyo sio mke.
Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Baba yako asipolipa nyumba nani atalipa?
Na hata wale ulala njaa.
Baba yako asiponunua chakula nani atanunua?
Tina unapata Tina bibi analala njaa, bwana analala njaa na watoto. Kichunguza kwa simu yake kuna 8,000.
Kuna wengine nasikia huwa pia wanaenda wakati bwana hayuko, anapika chakula wanakula, ama anachukua watoto wanapea, twende tutembee hivi kidogo, wanaenda wanakula, akina wameacha bwana kwa nyumba amekaa ukiwa.
Twendeni hivi yes. Sasa tena ndio ujue watoto ni wa Mungu. Watoto huwa wanasahau. Daddy tulikula kuku. Unarudisha sura sasa kwa bibi.
Kuku mlitoa wapi? Mama alitupeleka akanunua kuku moja na nusu tukakula na chips na kachumbari na soda kila mtu.
Na yogurt alafu akatupeleka swimming.
Guy.
Na bwana Tina hajakula lunch, supper
Na kweli hana mbele nyuma hana.
na bado haongeleshwi. Toroka kwa hiyo nyumba.